Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii katika kipindi hiki ni masuala ya kiusajili. Tumeshuhudia timu mbalimbali zikiendelea kujipanga kufanya usajili mkubwa katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024 baada ya kumalizika salama msimu wa 2022 2023. Tukiwa tunazungumzia usajili ambao unaendelea katika timu ya Young African, tunazungumzia mafanikio makubwa ambayo wameyatengeneza kwa msimu wa 2022 2023 mara baada ya kutoa ubingwa ligi kuu ya NBC Tanzania, kombe la Azam Sports Federation Cup, kutoa ngao ya jamii back to back, ligi kuu back to back, Azam Federation Cup back to back, lakini pia na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa kuondolewa kwa sheria ya bao la ugenini, hii ilitosha kusema kwamba Yanga Sports Club wamekuwa na msimu wa mafanikio. Lakini msimu huu Yanga Sports Club tumeshuhudia nao wakitoa thank you, yani kuaga wachezaji ambao moja kwa moja walikuwa na mchango mkubwa katika maendeleo na mafanikio makubwa ambao wameyatengeneza msimu 2022 2023. Miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambao tayari Yanga washawaaga ni winga wa kimataifa au kiungo wa kimataifa kutoka katika taifa la Ghana, Bernard Morrison, ambaye alitoka upande wa Yanga na kujiunga na Simba kisha akarejea Yanga, na Yanga wamempa mkono wa kwaheri katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu 2023 2024. Lakini pia mchezaji mwingine ni mchezaji Tuisila Kisinda ambaye alikuwa upande wa Yanga kisha akaenda kujiunga na RS Berkane ya nchini Morocco kisha akarejea Yanga katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, naye wamemtakia kila laheri huko aendako. Lakini bado iko orodha ya wachezaji wengine ambao inadaiwa kwamba Yanga Sports Club watachana nao. Hawa ni wa kimataifa na wazao wengine tayari Yanga washatoa taarifa za wao kuachana nao. Kuelekea katika kipindi hiki kigumu ambacho kila mmoja huwa anatazama maandalizi rasmi ya timu. Timu huwa wanaangalia maandalizi yao katika kipindi hiki cha usajili kuona wamejipanga vipi kuelekea msimu ujao. Lakini usajili ni kama kamari, kuna kubeti upate na kuna kubeti unakosa. Chochote kinawezekana katika football. Unaweza ukasajili wachezaji wenye majina lakini mwisho siku wakashindwa kuperform, na wale ambao wamesajili wachezaji ambao hawana majina wakapata majina katika msimu husika. So chochote kinawezekana. Yanga Sports Club kwa taarifa zilizopo ni kwamba wamekamilisha usajili wa mchezaji na kiungo wa Rivers United ya nchini Nigeria. Mambo ni makubwa, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama ambavyo tuliojuza Bongo One Media, tutazidi kuwapa taarifa na habari zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Hatuwezi kuacha kitu. Hii habari sio mara ya kwanza sisi kuwapatia, na ni mara nyingine tena kama tulivyoambia Bongo One Media, tutawaletea taarifa zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Kikubwa ni kuhakikisha umesubscribe ili wa kwanza kuwa na habari kama hizi. Anaitwa Morrison Chukwu. Morrison Chukwu, mchezaji wa Rivers United, ndio mchezaji ambaye anatajwa hadi sasa kuja kutua katika timu ya Young African. Ukisikia ile namba ambayo inazungumzwa, nani anakwenda kuvaa jezi namba hiyo, basi moja kwa moja mchezaji huyu ni Morrison Chukwu kutoka Rivers United. Bado taarifa hazijakamilika, lakini kama Bongo One Media tunazidi kufuatilia katika vyanzo vyetu mbalimbali vya habari ambavyo vitakuwa vina uhakika zaidi juu ya habari hii. Ni Morrison Chukwu kutua ndani ya Yanga au ama ni nini kitaendelea, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na jambo hilo. Kama tunavyofahamu, baada ya mchezo miwili na Yanga Sports Club kuiondosha Rivers United katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mazungumzo yalikuwepo kati ya kocha Nasreddine Nabi na mchezaji huyu ambaye alionekana kumkubali zaidi. Kocha Nabi alionekana kumkubali mchezaji huyu na kupeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga. So Yanga wakaanza kulishughulikia swala hilo, lakini Nasreddine Nabi ameacha mikoba ndani ya Yanga huku ikinolewa na kocha mwingine kutokea upande wa Argentina, Gamondi. So taarifa ambazo Nabi alizitoa kuhusu usajili wa 2023 2024 ni taarifa ambazo amepewa kocha naye anazipitia na takwimu mbalimbali ili aone je, wale ambao ilikuwa ni pendekezo la Nabi naye wataweza kumfaa, basi ndio jambo kubwa ambalo linafuatiliwa. Lakini ikiwa kwamba jina lililokuwa mezani la mchezaji wa kiungo eneo la kiungo ni Morrison Chukwu kutoka Rivers United, ndio taarifa kubwa ambayo inatajwa hadi sasa kwamba Yanga tayari washamalizana naye, lakini taarifa rasmi ya kutambulishwa ndio bado haijatoka. Kama ikiwezekana, basi sisi tutakupa taarifa zote. Kikubwa endelea kubaki Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa za ukweli na uhakika kwa wakati sahihi. See you next time. Bye bye.